Ni mwendelezo wa taarifa nyingine za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Bado tupo hapa kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, ambapo leo hii imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili waliokuwa wamekata rufaa ya kupinga kuhukumiwa kwenda jela miaka 30 kila mmoja kwa sababu mbalimbali, kwa kuwa mrufani namba 2 Sylvester Nyegu pamoja na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kuhojiwa na shahidi namba 2 wa upande wa jamhuri, na kuto kufanya hivyo kuna wanyima haki yao ya msingi ya usikilizwaji wa kesi hiyo. Jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo Ezedekia Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi, ambapo amesema shahidi namba 6 wa upande wa jamhuri Bakari Msangi alikuwa muongo kwa sababu alieleza kwamba alimtambua mtu kwenye gwaride la utambuzi kuwa ndiye aliyempiga, lakini kwenye maelezo ya awali alieleza kuwa alikuwa akimfahamu awali na kushindwa kujua ni wakati gani alitambua wahusika waliofanya tukio hilo. Hakimu amesema kutokana na mkanganyiko wa CCTV kamera ilipaswa kuletwa mahakamani, ila kwa kutokufanya hivyo kunaleta walakini. Lakini kuhusu fedha kuchukuliwa katika duka la Mohamed Saad Hajirin huku watu wakiwa chini ya ulinzi, kuna mkanganyiko ambapo shahidi wa sita alieleza watu walikuwa chini ya ulinzi. Kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama ambazo jaji amesema, ameeleza kwamba shilingi 2,769,000 kinachodaiwa kuchukuliwa kwenye duka la shahidi namba 1 Mohamed Saad Hajirini, kuna mkanganyiko kwa kuwa wapo waliosema ni 2,770,000, hivyo kuleta mkanganyiko. Ameeleza ushahidi wa shahidi namba 1 ulieleza kwamba tukio zima lilirekodiwa na CCTV kamera, na alipoulizwa na wakili wa upande wa utetezi Fridolin Gwemelo, anasema aliambiwa na Norman kuwa aliona watu wakiiba fedha na kufanya ushahidi huo utofautiane.
Jamani mimi jamani. Asante Yesu.
Wakili aliyekuwa akimtetea Lengai Ole Sabaya Moses Mahuna amezungumzia kesi hiyo na furaha alionayo mara baada ya wateja wake kushinda rufaa ambayo ilifunguliwa mahakamani. Mawakili waliokuwa wakiwatetea warufani ni Fridolin Gwemelo, Faudhia Mustafa, Sylvester Kahunduka, Moses Mahuna pamoja na wakili Majura Magafu ambaye ndiye aliyeleta hoja za rufaa kwenye kesi hiyo.
Tulikata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama ya chini, mahakama ya mkoa wa Arusha yaliyotolewa mwaka jana Oktoba 15. Sasa leo Mahakama Kuu imetupilia mbali maamuzi yale na kusema maamuzi yale yalitolewa bila kuzingatia Mambo muhimu ya kisheria. Kwa hiyo maamuzi yale hayakuwa sahihi, hivyo mahakama imewaachia huru watuhumiwa wote watatu, warufani wote watatu ambao walikuwa wanatuhumiwa katika kesi ile ya mwanzo.
Labda mahakama imezingatia nini hasa kuelekea kuachiwa huru?
Kimsingi kulikuwa na mambo mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo mahakama ilizingatia la kwanza ni irregularity kwenye proceedings, kwamba mwendelezo wa namna mwenendo mzima ulivyoendeshwa kulikuwa na errors kwenye haki ya kusikilizwa. Kwa mfano, na shahidi wa pili hakuwahi kuhojiwa na mrufani wa pili na watatu, na huyu shahidi alikuwa ni shahidi wa msingi sana, kwa sababu shahidi huyu wa pili ndiye anasema aliona fedha zikiibiwa ndani ya duka, ndiye aliona shahidi wa sita akiibiwa, ndiye aliona anajua kiwango cha fedha kilichoibiwa. Sasa huyu hakuhojiwa na ushahidi wake ukawa unagusa washtakiwa wote. Sasa kwa kutokuhojiwa huko, mahakama ikaona kwamba kulingana na mashauri mbalimbali ya mahakama ya rufaa kwamba inafanya proceedings au mwenendo mzima wa shauri kuwa nullity na kuwa batili. Sasa mahakama ikawa inajiuliza swali moja, kama mwenendo huo umekuwa batili, nini kifanyike? Kwamba iode retrial, iode itoe amri ya kusema kesi ianze upya. Sasa mahakama ikazingatia matatizo mengine yaliyokuwa katika shauri zima. Kwa mfano, tulikuwa tunalalamika kutokea mwanzo kwamba pamekuwa na variance kati ya ushahidi na hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka haikuthibitishwa, na Mahakama Kuu leo imetamka wazi kwamba hati ya mashtaka haikuthibitishwa. Tumekuwa tukilalamika kwamba pamekuwa na material contradictions katika ushahidi uliotolewa kwa mashahidi wote. Mashahidi wamejikanyaga na kutofautiana. Wako wanaosema waliona tukio kwenye CCTV, wako ambao wanasema CCTV haizionyeshi chochote, na CCTV hakuletwa. Alafu mahakama pia ikazingatia pia kuna material witnesses, mashahidi wa msingi sana ambao walitajwa kwamba walipigwa ndani ya duka, ikielezwa kwamba walipigwa ndani ya duka siku ile wakati duka linafanywa uporaji. Hao mashahidi hawakuletwa. Sasa kuzingatia yote hayo, mahakama ikaona kwamba licha tu ya kwamba mwenendo haukwenda sawasawa, kulikuwa na haki ya kutokusikilizwa, haki ya kusikilizwa ilikosekana, ikazingatia kuna matatizo mengine makubwa ambayo yanakwenda kwenye msingi wa kesi ambao haifai kuorder retrial. Kwa mahakama ikaonelea iwaachie huru. Hawa wengine kwa sababu kesi yao ile ambao wanaendelea nayo ambayo inasubiri maamuzi yenyewe haina dhamana. Kwa hiyo wao wataendelea kukaa mahabusu mpaka kesi ile itakapoamuliwa. Lakini huyu Daniel Bura yeye hana kesi yoyote, kwa hiyo yeye atatoka moja kwa moja kuanzia sasa hivi, yuko huru kama mahakama ilivyotangulia kusema.